Unaona hizi pini hizi?
Yes, kama hivyo unavyoweza kuona shabiki wa wekundu wa Msimbazi Mandala kwa vizuri.
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Dunia nai nai.
Dakika 90 zinatamatika, mnatoa sare, mnaangusha alama mbili muhimu.
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi. Tukimuona Arajiga akiendelea kuchezesha mpira hapa Tanzania, sisi tunasusa kucheza ligi kuu. Ya, tunataka tuone Arajiga akiwa amefungiwa kama marefari wengine.
Ndio.
Amepigwa block, nielewe. Tukimuona akiwa anachezesha ligi kuu Tanzania, hana hadhi, hana thamani ya kuchezesha ligi kuu. Hata kama refa una dhambi kiasi gani, hauwezi kukataa penalti tatu. Narudia, refari hata kama una dhambi kiasi gani, hauwezi kukataa penalti tatu, tukuangalie hapo.
Kwa hiyo leo Simba mmenyonga.
Nisikilize, angekuwa bana shida ya pesa. Yes, shida yake pesa, angetuambia sisi Simba, sisi tuna matajiri wengi kina Jeruti, kina Mo, kina Deus Kaisira, wote tungemwambia bwana sikiliza, shika hela ikachezesha mpira fair play, usitupendelee, shika hela kachezesha mpira. Haya, unakuja unatunyonga sisi penalti tatu. Wewe ushaikuwa na dunia gani refa anakataa penalti tatu? Wewe ushaikuwa na mpira wapi? Sawa, ya kwanza ifiche ika mfukoni ondoka nayo. Ya pili ifiche na ya tatu unaondoka nayo. Tukueleweje? Ya ile refa unachezesha uwanjani una kadi ya wanachama ya timu fulani hapa Tanzania. Sisi tunakuelewaje? Unakuja na maelekezo uwanjani. Yaani refa unakuja, yaani unachezesha mpira uwanjani unaiwaza Yanga. Yaani wewe upo uwanjani unaiwaza Yanga ni Simba simpite Yanga. Yaani refa unakuwa wewe refa au Mandala. Yaani kama mimi nikawe refa, wewe ushaikuona wapi? Hakuna vitu kama hivyo. Mimi nimemind, moyo umeniuma.
Pole Mnandi.
Kiukweli mimi nakwambia mpira Tanzania marefari wanauharibu. Umeelewa? Leo game ilikuwepo nzuri, game ilikuwepo Azam anacheza, Simba anacheza. Hakuna mechi nzuri kama Simba na Azam katika ligi kuu. Hakuna mechi bora kama Simba na Azam. Leo mechi ilikuwepo nzuri, refari kaja kuiharibu, Arajiga kaiharibu. Na huyu Arajiga, nyinyi mnasema refa kimataifa, nani kampeleka kule kimataifa? Refa kimataifa anakuwa hivi.
Si ana vyeti vya FIFA.
Hafai kuchezesha hata Wireless Cup wala Sindondo Cup, hafai. Hakuna refa huyu.
Mpaka hivi sasa mbio za ubingwa Mandala zimekaaje?
Mbio za ubingwa bado upo hii marathon. Wasu wamecheza kwetu leo, wamedina refa na sisi tuna kwetu tutacheza nao.
Msimu huu mmeshindwa kumfunga Azam.
Sawa, hii ni ligi inaendelea. Na nimekwambia kwamba wao matokeo ya leo Azam mwenyewe anashangaa amepataje sare. Wenyewe wanashangaa. Yaani Azam wanashangaa yani kwa nini Arajiga yupo upande wao. Kumbe kuna watu pembeni wamedina ule refa, tunajua. Yaani Azam mwenyewe anashangaa mbona Arajiga, yaani Azam anashangaa mbona Arajiga ananyima penalti hajui kimefanyika nini.
Wanaozunguka.
Kumbe kuna watu hapo nyuma yao. Sisi tumewapa tahadhari na sisi kuna mechi yao moja tutacheza. No problem, maisha yanaendelea. Mechi zipo, mechi kwenye ligi ziko hapa. Tunacheza mechi yao moja. Mimi sifichagi, tunacheza mechi yao moja, tuna block, shughuli inaendelea.
Kwa hiyo wajiandae.
Wajiandae. Kwa kweli mimi nimeumia kitendo alichokifanya Arajiga, hakuna mwana Simba ambaye atampenda. Na anarudia bodi ya ligi ili mtuweka sisi sana mashabiki wa Simba. Tumuone yule bwana kahukumiwa.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.
Kwa sababu mchezo mkubwa umeisha kati ya Simba Sport Club dhidi ya Azam, na matarajio yetu ni kuona Simba anadondosha alama, na mimi nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilichokiomba jana kuelekea Pasaka hii kimetokea, kwa sababu niliomba Mwenyezi Mungu kwamba Simba leo asipate alama tatu, apate alama moja au apoteze kabisa.
Asante.
Na hii imetokea kwa sababu nia ninayo ya kuomba, uwezo ninayo na nguvu ninayo. Nimemwomba Mwenyezi Mungu na imetokea. Na kuna shabiki mmoja wa Simba tulibishana kwenye mazungumzo hapa, akasema Simba Azam akipata sare nimchape viboko 12. Maana yake namtafuta hapa, kuna dogo mmoja hivi namtafuta, nikimpata aliniahidi kwamba ni Simba akipata, Azam akipata sare dhidi ya Simba leo nimchape viboko 12.
Alikuahidi. Ndio.
Kwa hiyo hapa ndo naanza kumsaka. Kwa hiyo kama unamfahamu niambie yuko wapi.
Frenki, baadhi ya mashabiki wa Simba siku hii ya leo wanalia na mwamuzi kuwanyima baadhi ya penati zao. Wewe kama mdau wa mpira lakini pia shabiki wa Young Africans, namna ambavyo ulivyotazama pambano la siku hii ya leo, mwamuzi Ahmed Arajiga umeuonaje?
Kwanza nimpongeze Arajiga kwa sababu hii ni mechi kubwa. Mechi kubwa haiwezi kutolewa matokeo ya ovyo ovyo ili mradi tu yalete taharuki. Hii ni ligi, kila mtu ameona, ambao siku tunaangalia live tumeona, wale ambao walikuwa wanatazama kwenye TV wameona. Matukio ni mengi kwa sababu matukio ya Simba yapo, matukio ya Azam yapo. Mwisho wa siku mechi imeisha suluhu. Huwezi kugugo tena. Sana sana ni wapongeze pia mashabiki wa Azam kwa sababu wameonyesha ukomavu leo. Mashabiki wa Simba, kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu, walikuwa wanamtupia linesman makopo ya maji, Yaani ikaonekana kwamba Simba ni timu ya kitoto sana kiasi kwamba Azam imekuwaje wamekuja haraka haraka wakaanza kuwapiku Simba. Hichi ni kitu cha kushangaza sana. Niwaambie tu, huu ni mpira wa miguu, mpira ambao unachezwa hadharani, matokeo ndio yashakuwa hivyo. Simba amepata sare dhidi ya Azam, washangilie kama walishangilia sare na Yanga, na hii mechi ya leo washangilie, sisi hatuwakatazi.
Ndio. Mbio za ubingwa mpaka hivi sasa unazizungumziaje Frank?
Mimi nasemaje, Yanga ni bingwa, Yanga ni bingwa. Wa kuamua Yanga sio bingwa ni sisi, wa kuamua Yanga ni bingwa ni sisi. Maana yake ni nini? Maana yake inakujaje? Hawa walikuja na nini ujue? Walikuja na slogan yao, sisi tukawawekea.
Ubingwa uwapa.
Ubingwa upo mkononi.
Ubingwa uwapa mwanangu.
Leo mmeshindwa kuondoka na alama zote tatu muhimu katika uwanja huu wa Chamazi.
Mimi nakwambia
Nini kimesababisha?
mpira ni mchezo wa wazi. Wote wameona kila kitu kimetoka. Simba tumecheza kwenye kiwango cha juu sana. Sema matokeo refari ndo ameamua sisi tusiondoke na pointi 3, lakini nyie wenyewe mmeona pointi tumenyimwa penalti 3 za wazi. Tumenyimwa penalti 3 za wazi. Refari ametunyima, lakini sisi tunaamini kikosi chetu kipo vizuri. Kikosi chetu kipo vizuri na tunaamini mpaka kufikia mwisho wa msimu huu Simba ni mabingwa. Okay?
Mpaka mwisho wa msimu huu?
Simba ni mabingwa. Labda watu huo kwa kutuloga hatuwezi.
Kauli hiyo unaitolea wapi?
Na huyu nimemlisha keki aje akatae. Nimemlisha keki akatae.
Nisikilize niambie kitu kimoja. Sisi tulichekwa, tulicheza na Azam, nikamwambia mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, madraw. Of course ukiangalia Azam sasa hivi wamejipanga, wako vizuri, wameonyesha mpira mzuri, lakini pia niwaambie ndugu zangu upande wa pili, mpira sio nyanya, unaenda tu unachukua sokoni na nyumbani unapika. Mpira ni vitendo. Nazungumza kwa maana kubwa sana. Msione sisi pale tunapoteleza mkaanza kutucheka, Mpira sisi tunataka mpira kama ule uliochezeka leo. Of course kwanza ni wasifu. Cha kwanza niwapongeze, mmecheza mpira mkubwa sana, lakini mmekutana na timu ambayo yani wana uchu nao kupata ili kombe la NBC. Lakini sisi kama sisi Dar es Salaam Young Africans, sisi mashabiki ambao tunye uelewa kujielewa, tunazungumza kitu kimoja. Tulipoanzia jana hatutoishia kamwe. Jana tumeondoka na pointi 3 na magoli 3. Lakini ukiangalia tuna wachezaji karibia 6-7 injury, lakini kwa kumaanisha wale wachezaji ambao wapo wamesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans wapo kwa ajili ya kuitetea timu na wapo kwa ajili ya kuitetea taji la NBC. Mnaelewa? Kwa kumaliza, mnaelewa? Sisi tuna mechi tarehe 8 tutakutana dhidi na Pamba Jiji ambao ni Mwanza. Tunaondoka kesho mida ya saa 1 usiku. Safari.